Sasa ongezeko la pesa lipo.
Ndio.
Babu, nakumbuka siku moja naenda shamba, akaniambia bibi, akaniambia atachokuambia babu yako usikatae.
Bibi huyo anakuambia.
Ananiambia atakachokuambia bibi yako, babu yako usikatae.
Usikatae au ukatae?
Nisikatae.
Okay, sawa.
Au neno hilo hilo au nikatae. Kwanza aliniambia ukatae, nisikwambie nisikatae. Nikamwambia sawa, mimi nikamwitikia, lakini mtu chako.
Ndio.
Babu ananiambia hivi kweli hawezi kuniambia babu jambo jema afu nimkatalie? Eti kama ungekuwa huwezi kumkatalia sababu huyo mtoto kike pia kaja kuolewa tu.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Okay.
Mimi nikarudi zangu nyumbani. Siku moja nikaenda kule na pikipiki shambani, nikamwambia babu, hebu niambie mimi bibi kuna jambo kanielekeza. Kitu gani? Akaniambia tu babu, ila Mungu bwana hawezi kumficha mja wake. Akaniambia tu kwamba kama utakuwa tayari msikilize bibi yako anachokiongea, mimi niko tayari kukufanyia hivyo.
Okay.
Je, uko tayari?
Okay, okay.
Mimi nikamkubalia. Babu nikamkubalia, nikamwambia sawa.
Alikwambia nini?
Sasa yeye babu hakuniambia moja kwa moja.
Okay, sawa.
Nikarudi kwa mke wake, akaniambia kwamba natakiwa tu nikupe kinga wewe. Natakiwa wewe mimi nikupe kinga au sisi sote mimi na baba yako tukufanyie kinga. Nikamuuliza kinga ya nini? Ya kuongeza riziki na nyota.
Okay.
Nikamwambia hilo mimi sijui kitakacho kitaka kuendelea mbele. Nikamwambia hilo niko tayari nifanyie hivyo.
Okay. Okay, okay.
Basi mwisho wa siku nikapigiwa simu, nikamwambia njoo basi siku fulani, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaondoka.
Okay.
Huwezi amini nimeondoka sababu kulikuwa na nyumba kama hii hapa, ila anakufanyia kazi pembezoni kabisa, kwa huko kajenga mabanda mabanda madogo madogo ya kuwalaza wagonjwa.
Okay, sawa.
Basi na kulikuwa na vitanda mule, kulikuwa kama maodi hivi, kulikuwa na vitanda. Basi nikaingia mule ndani. Sasa nilivyoingia mule ndani sijawahi kusema hizo habari, na nikamwambia tu kwamba yani pamefikia hatua ya kuongea kwa kuwa nina tatizo.
Sawa.
Basi nimeingia mule ndani nikamkuta babu yuko kashapa, anasema amepandisha mashetani. Na bibi yuko uchi wa nyama kama alivyozaliwa.
Okay. Okay, okay.
Basi mimi yani kilichoendelea pale sijui, mimi nikaambiwa nipande juu ya yule bibi nifanye kitendo cha zinaa.
Babu anatoa maelekezo.
Na yuko pale pale anaona.
Okay.
Nifanye kitendo cha zinaa. Kaambia ah. Sasa mimi ndio tayari fahamu haziko, nafikiri hazikuwepo pale. Nimekuja kushitukia tayari yule bibi alikuwa na kitambaa akawa anafuta uchafu, ina maana imemaanisha kwamba kile kitendo tayari
Kifanya.
nimeshakifanya.
Okay.
Basi badala ya pale maisha yakaendelea, yalivyokawa yanaendelea mbele, Mungu ndo akawa anaendelea kuyajua. Basi kila siku ikawa natembelea, akaambia kesho njoo, kesho njoo, kesho njoo, nakuta kuna kitu anakishona. Akaniambia nitafutie shilingi 500 basi. 500 zile ambao nyuma kuna nyoka zile.
Okay, okay.
Kama unazijua. Nikamwambia sawa, kweli nikazifanikiwa nikapata. Nilipopata tu nikampelekea. Nilipompelekea kumbe nilikuwa kitu alikuwa anakishona, alikuwa anakishona ilizi.
Okay.
Alikuwa anashona ilizi ili nitembee nao mimi. Ni kweli?
Babu huyo.
Ikawa sasa babu. Ikawa sasa ile ilizi nimeweka kwenye wallet. Ikawa sasa natembea nao.
Okay.
Nilipotembea nao ikawa sawa, mambo ya maisha yanaendelea.
Aha, aha.
Pesa napata.
Ndio.
Sasa na bibi nayo imeenda. Ikawa sasa ananogewa na yeye.
Nani?
Bibi sasa akawa sasa anajisikia sasa muda mwingi awe na mimi, ahusike na kile kitendo.
Okay.
Basi ikawa na mimi sasa mimi na bibi kashaninogea tena, sababu alikuwa bibi kijana na yeye kashaninogea tena kwa kijaga wangu wa mjini. Anakuja chumbani kwake, mimi niko kwenye safari zangu, tayari nina mke wangu hapo, Niko kwenye safari zake, mlango wake anaacha wazi, mimi naingia chumbani kwake. Kisha ingia
Kabla ya kuingia kwa mfano chumbani kwake, huwa kuna namna mnakuwa mmeshaongea?
Tunaanza kumpigia lala sana. Kwa hiyo mtu hata mtu akija mgumu kuamka, basi naingia chumbani kwake, ananilaki, ananifanya anavyoweza. Kwa hiyo tayari mwanaume tena kwa mwanamke anakuwa ni mtu mwepesi tu, basi nafanya nao kitendo. Kwa hiyo kaa sasa kama mtu na mke hapo, lakini ni bibi yangu. Kwa hiyo kila mmoja
Bibi alikuwa na umri gani?
at least miaka 40 38.
40 sasa, mtu mzima kumbe.
Ni mtu mzima lakini ana umbile la kimwalimwali.
Kama binti fulani kidogo. Kwa hiyo ana mvuto ukimtazama.
Yaani kimtazamo ni mzuri.
Au ni dawa zile?
Ya, sasa nahisi sijui ni dawa na
Wewe sasa hivi ukimwangalia sasa hivi unamwona ni vile vile.
yuko vile vile kwa kweli. Sasa nakumbuka niko huku Dar nikampigia safari moja. Sasa nikamwambia, bibi vipi, salamu, naendelea vizuri? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Nikamwambia sawa. Umeona? Kwa hiyo sasa ile hali ya kuonekana mapenzi yanazidi mimi na bibi yakawa naendelea naendelea naendelea. Ila safari moja akaniambia nendeni mkapitie nyumba, kipindi babu anamjengea huyo bibi nyumba, mkapitie nyumba.
Nani anasema?
Ye mwanamke ndo ananiambia hivyo, ananiambia babu yako kaniambia tukapitie nyumba.
Okay.
Nyumba hizi saa nyingine hazijengwi vivi, lazima mtu upitie. Basi kupitiaje nyumba shughuli yake sio ndogo. Au unapitia nyumba hauna nguo kwa kweli.
Kivipi?
Yaani unakuwa uko uchi. Yaani unapitia nyumba kuona.
Kupitia nyumba unamaanisha nini?
Yaani kutengeneza eneo lile liwe sawa, lisiingiliwe na jambo lolote lile baya.
Ni kama kuzindika.
Yaani ni kama zindiko fulani hivi. Basi kwa tumeenda usiku tumefanya vile na tukafanya kile kitendo tena cha tendo la ndoa, nikawa nimerudi. Sasa siku moja nikaletewa ripoti kutoka kwa mke wangu, akaniambia kwamba baba Sabu mdogo tayari tushazaa mtoto tayari.
Okay.
Baba Sabra, bwana babu yako alikuwa ananichanja dawa. Alikuwa anakuchanja dawa ndio. Kwa alikuwa ananichanja dawa, kaanza hapa juu kuni matiti, kashuka chini kuni kitovu. Sasa kwingine aliko anakaelekea, mimi nikamkataza.
Okay.
Nikamwambia sawa, nimekuelewa, haina shida. Baya, sasa mimi sielewi kama kweli alikataa au na yeye alishiriki na babu, sielewi. Uongo zamba, lakini kuniambia yule mwanamke aliniambia kwamba babu kanifanyia hivi mpaka hivi.
Okay.
Kaambia anyway sawa. Basi mimi siku moja nikaenda shamba, nilivyoenda shamba kaambia bibi ananiambia bana, kuchukuliwa mtu kuchukuliwa mke wake na uma, naomba basi wewe mke wako ongea nao alale na babu. Kwamba ndo ananiambia bibi.
Nani anasema hivyo? Huyo ambaye wewe unashiriki naye.
Naambia alale na babu. Nikamwitikia tu pale pale, lakini moyo wangu tayari ukawa na kinyongo. Sasa na yule mzee kashafariki, na kama kaondoka nacho moyoni mwake wenda ndio hichi hichi, badala ya mimi kukataa.
Okay.
Kwa kuanzia nilivyosikia ile neno kwa yule mke wake, ikawa sasa mimi maisha yangu ndo akaanza kuyumba pale.
Okay.
Kwa maisha yakawa yameumba pale. Ikawa sasa naona maisha magumu sana. Maisha magumu. Siku moja ikaonekana nimeenda kazini, msumeno ule ambao ukajikata. Ulivyojikata ukanifikia mimi, ndio hii hapa nyuzi 9 hizi hapa.
Hiyo.
Nikashona nyuzi 9, na bahati nzuri tu iligonga ukutani, ukutani ndio ukanipiga mimi.
Okay.
Kwa changamoto ndio likaanzia pale, ikaonekana kwamba mimi nimeumia, sawa. Mungu yupo, lakini nikafanikiwa nikapona.
Okay, sawa. Subiri kidogo. Kwa mara ya kwanza wakati umemkuta babu yuko pale kwenye kile chumba, amepandisha vitu vyake pale, anakupa maelekezo, lala na bibi yako pale. Baada ya kile kitendo kuisha, ulipokuja kuongea na babu, ulimuuliza ni kwa nini ilitakiwa kufanyika vile?
Kwa kweli hilo swali sikubahatika kumuuliza. Nilichukulia kama tayari kama kinga, na nilikuwa sasa namuogopa sasa kumuuliza swali kama lile, kwa nini kanifanyia vile, sikuweza kumuuliza.
Kwa hiyo hukuwahi kumuuliza?
Sijawahi kumuuliza mpaka anaondoka.
Okay. Na huyu mwanamke kwa nini hukumuuliza pia?
Hata hilo swali sikumuuliza, lakini nilichokuwa na imani kwangu mimi nilikuwa kwamba najua moja kwa moja hii ni nini, ni kinga la ongezeko la kipato upande wangu.
Okay.
Nilichokuwa nakifahamu mimi.
Sawa, tuendelee pale.
Basi ikaonekana siku moja mimi niwe na bibi katika mazingira ambayo mtu yote asituone. Nikamwambia ni wapi? Na mimi nyumbani sijazoea kulala nje. Ni wapi? Nikamwambia sehemu yoyote ile. Kweli tukabatika.
Maelezo anatoa nani?
Anatoa bibi. Anambia mimi leo nataka tu sehemu tukae wawili tu tuenjoy. Bila babu yako kujua, mimi nitadanganya nitaenda sehemu fulani. Basi kweli tukaenda sehemu kijiji cha pili, akachukua chumba huko. Tukakaa, tukarudi asubuhi, kila mmoja alirudi kivyake. Basi maisha yakawa yanaendelea vile alivyokuwa. Sasa maisha yalivyokuwa yanaendelea vile, ikaonekana sasa mimi sasa nina hasira, kwa nini babu atoe ile kauli akaonekana anataka kuishi na mke wangu?
Okay.
Nikasema sio sahihi. Nikawa bibi sasa babu naanza kumchukia, yani na nilimchukia kidesign na mwenyewe wenda alijua anajua hilo. Na akafikia sasa hatua babu akawa ananichukia sana.
Okay.
Akawa ananichukia sana sababu unajua ukishakuwa fundi seremala akizipata kesi ndogo ndogo, baba Sabra anadaiwa kitu fulani hivi na hivi, anaomba msaidie, hataki kabisa. Lakini mwisho wa siku mimi nikawa najipambanua, naepukana nayo tatizo na resolve, maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Sasa nakumbuka siku moja alinichanja ile dawa, alimtumia kuku sababu kuku yule zile kucha zile ukizikata zinatoka damu. Akawa amenichanja nyingine, kuna dawa akanilisha, kulikuwa na dawa kichupa fulani kama ndumba hivi. Akawa amenilisha, alivyonilisha tu akaniambia hii damu utakuja kuna siku utaiona hii damu.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Ilikuwa na maana gani hiyo dawa unaofanyiwa?
Ananiambia sasa hii ndio kinga yako ya milele.
Ya milele. Okay.
Basi ikaonekana mimi babu niendelee kumchukia. Kwa nilivyoendelea kumchukia, kwa kweli maisha yangu yakawa yako magumu sana. Kwa hiyo nimeanza na kuumia ili kovu kule kiwandani. Mwisho wa siku pale kiwandani wakaja watu wengine kufanya kazi. Basi kipato sasa kimekuwa chini. Umeona? Sasa nikawa najishtukia. Alafu nguvu sasa zimepungua ghafla. Shida ni nini? Yaani hata upeo wa kufikiria mbali nifanye jambo gani sina.
Okay.
Siku moja nimekaa nikawa nawaza.
Okay.
Ambaye hivi hii hali mpaka lini? Hela sina, maisha yamekuwa magumu, nafanyaje? Basi niko ndani siku moja. Ikawa sasa damu nashangaa inanitoka machoni.
Damu.
Nikawa sasa damu inanitoka machoni, nikasema nini?
Inatokaje?
Yaani sisi tunaangaliana hivi. Unaona tu michirizi humu inatoka damu, inatoka tu kama machozi, lakini damu inatoka tu. Mtu nikikutana nayo hivi lazima nikimbie. Kwa damu kali sasa zinanitoka.
Okay.
Nikasema Mungu wangu, ni nini sasa? Nikasema badala tu baadaye ikakata. Nikaamua nikae ndani nikalala. Nimelala na moto yule mzee ananiambia. Ananiambia ulichokifanya kwako ndio sahihi, lakini kwangu hakikuwa sahihi. Kwangu hakutimiza ninachokitaka. Basi maisha yakawa sasa.
Hapo alimaanisha kitu gani?
Yaani kwa mimi nilivyokuwa nafikiria, huenda shida kubwa ilikuja kukataa mimi kumkubalia yeye atembee na mke wangu.
Okay. Sawa.
Basi maisha yakaendelea, maisha yalivyokuwa yanaendelea kwangu, ikawa sasa napita kuzunguka, napita kujitibia. Umeona, mwisho wa siku tofali zile nikauza kwa bei ya chini sana. Kwa hiyo Nikawa napita kujitibia, nimeenda Tanga, nikaenda Sumbawanga mpaka Arusha. Sasa muda niko Arusha, naelekea Arusha, kanipigia mimi mke wangu ambaye nimeachana naye. Kanipigia simu kaniambia mimi sikuelewi. Nikamwambia unielewi vipi? Nikamwambia mimi sikuelewi.
Okay.
Naomba tu nachukua hivi vitu utavikuta nyumbani kwako. Na maana akapewa hela na baba yake sijui na mama yake, aje Ruangwa akusanye vitu vyote vya ndani vya kwetu arudi navyo nyumbani.
Okay. Okay.
Sasa nikamwambia mpe babu simu, nipo kwenye gari. Nikamwambia wewe wala usiwaze kuhusu vitu, hivi vitu atavifikisha kwa mama yako. Nikamwambia sawa. Nasikia wakakodi keli, walivyokodi keli moja kwa moja vile vitu wakavipakilisha. Cha ajabu vile vitu havikufikia nyumbani,
Okay.
vilifikia kijijini kwao
Kwa mwanamke.
kwa mwanamke.
Okay.
Sasa nikawa nazunguka sana, nilivyozunguka sana, lakini mwisho wa siku sikuweza kufanikiwa kupona.
Okay.
Maana inafika kipindi najiona tu mwenyewe nalia sana. Muda huo mama alikuwa ananitegemea, familia ilikuwa inanitegemea, tatizo kidogo tu mimi tayari ishaonekana kwenye familia, lakini mwisho wa siku ikaonekana mimi tayari mzigo umeshakuwa nyumbani.
Ushakuwa mzigo.
Basi niko njiani nikapigiwa simu kwamba mke wangu anachukua vile vitu anaondoka navyo, yeye atavifikisha vile vitu nyumbani. Basi mimi nikaamini hivyo, lakini mwisho wa siku vile vitu vikaenda nyumbani kwake yule mwanamke.
Okay.
Da, nikasema sawa. Niliumia lakini sikuumia kivile, sababu nilijua vitu mwanangu si yupo kule. Basi mimi nikaendelea kukaa Arusha. Nilivyokaa Arusha nikaona maisha ya kule siyaelewi.
Arusha ulikuwa umeenda ku?
Nilikwenda kujitibia kwa mjomba wangu, kwa mjomba wangu anakaa Arusha.
Baada ya kuwa umeanza kuumwa. Okay.
Basi nilivyoona sielewi kule nikarudi. Nilivyorudi tayari matofali nishauza tayari. Nilivyorudi nikarudi Ruangwa. Nilivyorudi Ruangwa nikakutana na mzee, nikamwambia mzee, mimi hata sijielewi saa hizi, lakini hakuna kitu chochote anachoweza kunisaidia. Nikaondoka nikaenda Ruvuma huko, nikavuka mto nikaenda huko na Matili huko, nikavuka hiyo Msumbiji, nikaingia ndani ndani huko kupita kujitibia. Nakumbuka alinielekeza babu, kuna mtu alinielekeza, kuna babu mmoja pepe na Matili. Akaniambia twende chukua hii dawa, nenda kachukue, twende kaburini. Tukaenda kwenye kaburi la mtoto. Huwezi amini, pepe kaburini pale pakawa pametoka paka ghafla. Sikumuelewa yule paka alikotokea, alitokea wapi.
Alitokea wapi? Okay.
Akasema sawa. Sikuchelewa kurudi kule sababu nikajua sasa huko nikiendelea kukaa sitaweza kupata pesa. Basi mfukoni nina hela, nikaamua sasa kujichanganya. Nilivyojichanganya, nimekaa pale kijijini, kuna rafiki yangu nimesoma naye shule ya msingi Mtapika Mbonde. Akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu njoo Dar. Kweli ye akanitumia, kuna kazi. Nikamwambia sawa. Kweli akanitumia nauli. Alivyo muda sasa babu yangu tayari ananitokea hivi
Babu
kabla hata hajafariki, nao usiku ananitokea kwenye njozi.
alikuwa anakutokeaje?
Yaani kwamba niko wewe na mimi hivi. Ananiambia njoo. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka hapo. Tuko tunapiga stori za kawaida, lakini unaona mimi nimenyanyuka, nimetoka, nimeenda kwa mfano sentimita chache kule, naenda kumsikiliza. Afu anaongea tu, fanya nilichokuambia. Yaani zile ni hisia za kichwa, lakini kile kiumbe nakiona kwamba yule mzee. Kaambia sawa.
Kwa hiyo alikuwa anakutokea live kabisa.
Alikuwa anatokea na namuona kabisa, lakini nyinyi wengine hamumuoni.
Okay.
Niko Arusha, nilivyotoka Arusha kwenda Ruangwa, sikuchelewa nikakaa nikaenda Masasi, Masasi sikuchelewa nikaenda Morogoro nao kuangalia.
Okay.
Nilivyokuwepo Morogoro, nakumbuka ilikuwa sijui mwezi wa ngapi, nawasiliana nao mzee ananiambia mjukuu wangu njoo tu nizike. Mimi bwana sitochelewa kufariki. Nikamwambia sababu tulikuwa tunataniana, nikamwambia aokolo bado hapo miaka 200 hapo, maana aokolo kwa Kingoni manake babu.
Okay.
Ananiambia aokolo aokolo, nikamwambia bado hapo. Yule mzee sijui alikuwa na kitu gani maoni mwake. Kweli hapo kuchelewa. Sasa cha ajabu nyuma nilikuwa kama na nauli kama 70,000 hivi. Lakini cha ajabu ile ikaenda ikakata ghafla. Sababu ikaonekana mimi sasa nichukue wazo la kutaka kurudi, lakini kama nimeshindwa, lakini mpaka mzee anafariki sikuweza kumzika.
Okay.
Na hii mpaka leo iliko tu kaburi lake pale, nikiendaga naliona, basi sikuweza kumzika.
Okay.
Badala ya kufariki sasa akawa sasa anaendelea kunitokea na hali ya damu sasa inanitokea.
Kutoka damu.
Inanitokea
damu inakutokea wakati gani? Usiku, mchana, muda wote?
Muda wote, lakini ikifika siku ya Jumanne na Ijumaa na kwa hata sitembei.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Sababu sio hali ya kawaida, sababu hata kama ukatembea barabarani unakutana na mtu anakuona inatokwa na damu, kwa wanakuwa wanakosa imani na wewe. Kwa hiyo inanilazimu mimi nisiwezi kutembea.
Kwa hizo siku inatoka nyingi.
Zinatoka tu damu unaziona yani, na ndio maana mashati yangu mengi yanakuwa design hapa meusi, wala unikuti mimi na mashati meupe.
Okay. Lakini si kipindi kile. Hiyo silishakata.
Baadaye, yani sasa baadaye sasa badala ile hali kuendelea kikaa imeendelea sasa babu ananitokea na damu inatoka. Basi kana mtu mmoja akanishauri niende kanisani. Kweli nikafanya hivyo. Baadaye ila nilienda kanisani badala ya kufika hapa Dar es Salaam.
Okay.
Na hapa Dar es Salaam nimefika, kuna mtu mmoja kanipigia simu, rafiki yangu, nifike hapa kuna shughuli nakuja kuifanya. Umeona, katika kuifanya ile shughuli, lakini nimefika tu hapa Dar es Salaam, huyo rafiki yangu hakuweza kupatikana kwenye simu. Mpaka hata leo naongea na yeye sijui hakuweza kunipata, akanitelekeza mkaa, nimelala Mbagala pale stendi kama siku tatu nzima.
Okay.
Nikawa niko pale. Huku changamoto za kwangu mimi zinaendelea, zinaendelea, lakini mwisho wa siku nimehangaika kuzunguka kwa waganga wapi, nikionekana nimefeli kabisa, siwezi kupona.
Okay.
Lakini siku moja kuna mtu mmoja akanishauri nenda kanisani. Ndio nikafanya hivyo. Nikaenda nikaelekea kanisani. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu kwa pamoja na mimi, vile vitu vimekata, sasa niko vizuri tu.
Okay.
Yaani ile hali imeshakata na kukata, na babu wala simuoni na damu hainitokei.
Okay. Nini kiliendelea baada ya kusasa kuwa sawa?
Sasa maisha sasa ikawa sasa najitafutia pesa mimi mwenyewe. Kawa najitafutia pesa, naenda napata pesa, napata pesa. Sasa siku moja niko kwenye daladala, niko natembea, niko kwenye daladala. Niko kwenye daladala nimepanda. Nashuka tu natembea sentimita chache nimeliacha daladala, kulikuwa na gari limetokea likotokea. Kwa kweli sikuliona lile gari, kaja likanigonga. Nikaumia.
Okay.
Sasa kuumia kwake hela ambayo nilikuwa nayo mimi sasa ikanilazimu mtu anichukue pale nipeleke hospitalini. Kunipeleka hospitalini ikanilazimu mimi sasa ile hela ambayo nilikuwa nao mimi ninunue dawa, sababu walivyoniangalia, walivyonipiga x-ray ikaonekana mimi nipate operation ndani ya mwili wangu, sababu kuna viungo haviko sawa.
Okay.
Mimi nikawaambia kwa sasa hivi nipe hivyo dawa ambazo hela hii ninao ili nikazitumie. Wakaniambia sawa, kwa wakanipatia dawa ya kutuliza maumivu, nikaondoka navyo. Lakini hata hivyo natuliza maumivu, lakini usiku huwa silali, naumia sana ndani ya mwili wangu.
Okay.
Kwa naumia kiasi kwamba hata usingizi, yani mchana naona mchana na usiku naona mchana vile vile.
Okay. Mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi bado nasumbuliwa na hilo tatizo.
Okay.
Na pale sasa ninapokaa nimesaidiwa tu sehemu ya hifadhi tu ya kulala na kula ndo mimi, na kazi saizi hata kazi sina, kuumwa naumwa. Kwa hiyo nakula hospitalini wakaniambia natakiwa ufanyiwe operation. Sasa kama hela ya kula inakuwa changamoto, Hela operation kwangu nao ni changamoto kubwa.
Walisema kwa nini kiasi gani?
Ni kwangu mimi niliona ni pesa nyingi sana, sababu waliniambia ni shilingi 600,000.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo maisha sasa hivi ndio yako vipi?
Maisha ya kwangu mimi kwa kweli ni magumu. Yaani maisha ambayo sasa napitia, naona dunia kama kesho nataka kufa, lakini kwa mtu yoyote yule, kama mwenye uwezo wote yule wa kunisaidia, yaani shilingi 1,000 yako, 2,000, mimi ni binadamu kama wewe, Mtanzania mwenzangu. Nawaomba mnisaidie, mimi ni kijana mwenzenu. Niko ndani tu, nakaa ndani. Yaani shida, hata kutembea sitembei, kula shida. Nawaomba mnisaidie, kwa mwenye chochote kile anisaidie mimi, na kuombeni, niko chini.
Okay, sawa. Mimi nafikiri muhimu zaidi ni uzima.
Ndio.
Uzima ndo kitu nafikiri kitu cha kwanza. Umeelewa mambo ya kazi nini? Kabla hujapataga kazi kipindi cha nyuma uliwahi kuwa hauna kazi.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini baadaye ukapata kazi ukawa umepata pesa.
Ndio.
Kwa nafikiri cha muhimu zaidi sasa hivi ni uzima. Yaani kwa mfano labda upate matibabu hayo na kila kitu kiko sawa.
Ndio.
It's okay, sawa. Sasa kwa wewe ambao umetazama hapo, kwa kuwa na tabia ya kugusa watu, weka alama kwenye maisha, kwenye dunia unayoiacha. Usiku ukiondoka kweli kuna vitu umevifanya. Usiondoke ukiwa tu umekuwa mbinafsi. Kile unachokipata ukakitumia wewe kikaishia tu kwenye familia yako. Hapana. Binadamu wote Mungu anatutazama kama familia moja. Kwa hiyo penda kugusa maisha ya wengine kwa ajili ya faida na kuwasaidia wengine. Faida yako kwanza mwenyewe, unaweka hifadhi yako kwa Mungu, lakini ni raha yani ile kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Kuna ile kwa sababu wewe ndio una nafasi, umeelewa, lakini leo unayo, so you never know. Kwa hiyo penda kuishi vizuri kwa kugusa maisha ya watu wengine. Sasa
naomba tu Watanzania wanisaidie ili niweze tu kupona, sababu bado ni kijana na bado na mtoto mdogo. Bado na mtoto mdogo, japokuwa tayari nishakuwa mzigo kwenye familia. Sababu familia uwezo wa kupata hiyo pesa kwa kweli hawana. Nawaomba tu mnisaidie, kama mwenye uwezo wa kunisaidia. Najua haujui kesho yake.